Naam Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam Sheikh, fungua microphone Sheikh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Sheikh.
Shukran. Ilikuwa inaniambia kama maiki inafungiwa kwingine. Vyuma vya wazungu wallahi. Naam, waheshimiwa wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi manna alaina bi ni'mati al-islam wal imani wal amali salih biqadri al-istita'a. Wa usalli wa usallim ala qudwatina wa uswatina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah Jalla wa Ala, aliyetuneemesha neema ya Uislamu na imani na akatujalia kiwango alichopenda kutujalia kutenda matendo mema ya kumridhisha. Na rehema na amani zimwendee mpenzi wetu, mpenzi wake Allah tabaraka wa taala, kiongozi wetu, mwalimu wetu, mfano wetu, Mtume Muhammad na familia yake takatifu na masahaba wake wema na waumini wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Allahumma ja'alna minhum. Tunakuomba ya Rabbi tujalie tuwe katika hao wafuasi wema. Waheshimiwa, tunaanza hadithi yetu ya kwanza katika mlango wetu ule ambao unaitwa babu fil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, mlango bustani katika maamrisho ya kutenda mema na kukataza maovu. Hadithi ya kwanza 184. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. Babu Said al-Khudri radhiyallahu anhu alisema, nilimsikia mjumbe wa Allah Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akisema, man raa minkum munkaran, atakayeuona miongoni mwenu nyinyi Waislamu, nyinyi masahaba, munkaran ni jambo au habari ya kuudhi, fihi nakara, mna maudhi yanaudhi bila kuchambua zaidi yanamuudhi nani, kwa nini? Hapana, muhimu ni hali inaudhi, na ikiwa inaudhi maanake ni haramu, na ikiwa ni haramu Basi wa kwanza kuharamisha maudhi ni Allah tabaraka wa taala, kisha nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisha masahaba wake na waumini wote waliofuata. Na kuchukia jambo baya ni dalili ya imani, ni dalili ya kwamba wewe ni mtu mwema. Kuna watu wanakaa na walevi hawajali, kuna watu wanakaa na watu wanakula haramu hawajali, kuna watu wanakaa na wavuta sigara, wavuta bangi na nini hawajali, kuna watu wanakaa na watu kazi yao utesi, ubaya, kufundishana ubaya tu, hawajali. Halafu hapo utawaona wakati wengine wanasimama wanakwenda msikitini kusali. Naam, kweli kuswali ni faradhi, isipokuwa vile vile kama hatukukatazana mabaya tukaamrishana mema, hata hizo faradhi zitaharibika na itakuwa ni watu tu kwenda kutoa lawama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo man ni habari ambayo haimchagui mtu, yani yeyote yule. Kwa hiyo akiwa ni mwanamume anahusika, akiwa ni mwanamke anahusika na kuamrisha mema na kukataza mabaya, akiwa ni mzee au kijana, akiwa ni mdogo au mkubwa. Ameuona ule ubaya, siambiwi kwamba kuna ubaya umefanyika na fulani wakati pengine si kweli. Kwa sababu hapa ni hali muhimu sana ya kugeuza mambo. Kwa hiyo hatuna ruhusa Waislamu kugeuza jambo lolote kwa watu ila kwa ushahidi ulio kamili. Maana dini yetu dini ya amana, dini ya imani, dini ya busara, dini ya nidhamu. Sio kila mtu anafanya anavyotaka. Fal yughayyirhu ni amrihi. Fal hii fa kwanza, usicheleweshi kubadili ubaya. Kuna watu wanakwambia niko hapa harusini, munkarati ni nyingi, ubaya ni mwingi, uchafu ni mwingi, maasi ni mingi, hapa siwezi kukataza. Halafu huyo mtu anasema hawezi kukataza pale, anakaa naye anaketa, anashiriki madhambi moja, anapinga aya na hadithi za kukataza maovu wakati ule ule. Fal yughayyirhu, fa litaqib, pale pale ubaya unapotokea ugeuze hapo hapo, usiucheleweshi. Ukiuchelewesha basi mambo yatakuwa mabaya na ubaya utakuwa mwingi, au utapata nguvu, baadaye itakuwa ni vigumu kuugeuza, kuondoa. Sasa tutageuza vipi ya Rasulullah? Biyadihi, kwanza kwa mkono wake. Mkono wa mtu ni nguvu, na mtu hawezi kubadili kwa mkono wake ubaya wote, ila ni kwamba ana nguvu za kuweza kuubadili pale alipo au pale ule ubaya umefanyiwa. Baadhi ya waulamaa wakasherehesha wakasema, tukiacha hivi hivi itakuwa ni fawdha, kila mtu anaweza akaingia kwa mtu akavunja vitu akageuza. Wewe unakunywa pombe, anachukua machupa anavunja. Wewe unaangalia mambo anayavunja.
Hiyo itakuwa ni balaa. Wakasema ni sultani huyu mwenye mkono wa chuma, mwenye mkono wa nguvu, au mtawala, au baba yuko nyumbani kwake, au bosi katika kiwandani mwake ameona makosa munkar. Kwa ufupi, sio kila mtu anaruhusa, bila la sivyo tutapata tabu katika nchi zote za ulimwengu. Maovu ni mengi, watu wanauza pombe mabaa, watu wana manight club, wengine wanauza nguruwe, wengine. Sasa itakuwa watu wakichukua hadithi hii, vijana wenye hamasa hamasa wataleta uchafuzi na itakuwa ni fujo sana baina ya Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, au baina ya hawa wenye imani kali kulingana na baadhi ya tafsiri. Imani kali maana yake amechukua tu dalili anaingiza katika matendo bila kuipeleka kwenye mizani ya ilmu, mizani ya hekima. Sisi tukisikia hadithi hii lazima turudishe kaseti nyuma, tu rewind mpaka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba pale walipokuwa Maka. Allah aliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuabudu peke yake, Allah peke yake na wale wanafunzi wake, na ikawa kutoa mawaidha yake yanaelekea kwa wale ambao ni washirikina. Lakini hata siku moja kabla ya kuja kufungua mji ule ameshakuwa na nguvu, akavunja masanamu yote. Hajawahi kuvunja sanamu, hata sanamu moja tu. Katika mitume na manabii aliyewahi kuvunja masanamu kisha akapata matatizo makubwa. Baadhi ya kina kaka na dada hapa, hebu tukumbushane ni nani? Yaani tupate dalili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hakutumia nguvu mwanzoni mwa Uislamu, na hii ni hekima kwetu sisi na ni mafunzo kwetu sisi popote pale tutakapokuwa, kwa ajili ya kukataa fujo na ghasia na vita. Tumwigize Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka yake 13 alipokuwa angali Maka. Sasa nabii mwingine na rasuli mwingine ambaye yeye alikuwa na jazba, hakuvumilia kuyaona masanamu yanashamiri, akayashughulikia akayashughulikia. Niandikieni hapa nione. Naona hamna mwandiko bwana. Barakallahu fikum bwana. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, na alipovunja vunja tu vile vitu na nini, wakamtupa katika moto mkali sana. Lakini kwa kuwa Allah ndiye mwenye kumiliki ukali wa moto, akauamrisha ule moto uwe baridi na amani na salama kwa Ibrahim. Lakini unaona kazi ilikuwa ishakuwa kubwa bana, mpaka akahama mje. Nabii Ibrahim ndiye alivunja masanamu. Basi hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fal, kwa amri anaamrisha abadili ubaya ule biyadihi, kwa mkono. Hatua ya kwanza kubwa namba moja ni hiyo, yani ushujaa namba moja. Kuna wengine wakiingia ndani wakikuta pazia mama ameweka, wanaogopa kuigusa. Akiigusa hata akiitoa imejaajaa masanamu, basi anaweza akakimbizwa nyumba. Kwa hiyo kina kaka, kina baba waume, tujitahidi tuwe mashujaa.
Hatua ya pili, fa in lam yastati' fa bilisanihi, ulimi. Ikiwa hakuweza kwa mkono, basi fa inarudi tena vile vile haraka iwezekanavyo, sema. Yani umeingia kwa rafiki zako au jamaa zako, sio baadhi ya familia au nini, kuna mapati, kuna nini, unakuta uovu umekaa hapo, wako tu katika ushetani. Basi sema, jamani, hii ni haramu, kuliko kuondoka unawaachia wenyewe watajijua. Huo ni udhaifu. Msiwaoni watu wa mawaidha wengi hapo madhaifu, hiyo dhaifu sana imani, madhaifu wa imani sana. Allah atujalie tuwe waumini wazuri. Kwa hiyo ondoka ulimi wako jamani, aya inakataza, hadithi fulani inakataza. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, akiwa kabisa ndio hawezi kusema hata kwa ulimi, basi achukie moyoni. Lakini ukiwa utaketi mahala ubaya ukaanza, ondoka, usiseme amesema tuchukie moyoni bwana. Lakini huku music na tarabu zote zinadunda, kina nani, wanaume na wanawake huko wanaruka ruka, pombe zinaanza kuingia, sijui nini, uchafu wote, wanawake kwa uchi. Wanasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam fa biqalbihi bana. Hakusema fa biqalbihi uwepo pale na wewe uendelee. Kalbi manake ondoka zako, nenda. Kwani watakufunga kamba au hauondoke hapa? Labda wakiwa watakutisha kwa visu au nini, ukiondoka tutakuchinja. Hapo sawa, kwako kwa nafsi unaketi, lakini moyoni mwako umekasirika, umechukia. Na mara nyingine usithubutu kupita au kuwaitika watu hao waovu, kwa sababu watakutia nawe katika uovu. Na huko kuchukia kwa moyo, na ndiko kulikuwa na Waislamu 9 wa 90 kama sikujidanganya, 90 ya Waislamu wote waoga, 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 wanacheleana kuambiana ukweli. Takasirika, takasirika, watakasirika. Yani Allah akukasirikie ni bora kuliko wanadamu. Na Allah ndiye mwenye uzima wako, Allah ndiye mwenye kukupa kila kitu, Allah ndiye amekuumba, Allah ndiye amekuweka hapo. Hao hawezi kukudhuru wakijikusanya wote kama Allah hataki, wala hao hawezi kukunufaisha ikiwa Allah jalla jalaluhu hataki. Kwa hiyo wa kwanza kukumbuka hapa ni Allah, wa kwanza kukumbuka hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ondoka, nenda, lakini uende unaambia haramu, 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 usiwache hivyo hivyo bila kuambia. Basi hata bilisani kidogo yani. Imamu Muslimu rahimahullah ta'ala ndiye ametusahihishia maneno matakatifu kama haya. Hadithi ya pili 185 inasema, عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره، ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون، فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن، ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن، Waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min walaysa waraa dhalika min al-imani habatu khardalin, rawahu Muslim. Hii imepanuka tu, lakini inafanana, inashabihiana na hii ya Abi Saidi, ya Abu Saidi al-Khudri radhiallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema hakika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, wewe unailingania, wewe dai, hebu jitizame hapa. Anasema ma min nabiyin, hakuna nabii yeyote baathahu Allahu, aliyetumwa na Allah fi ummatin qabli, kabla yangu, illa kana lahu min ummatihi hawariyun, ila alikuwa na wafuasi. Kila nabii alikuwa na wafuasi hawariyuna. Wa mwisho ni Nabii Musa, Isa ibn Maryam, ndo hao wanaitwa mahawariyuna, wale walioomba tunataka chakula kutoka mbinguni bwana tule, Surati Maida. Wakateremshiwa, wakala bwana chakula cha peponi. Basi na wewe kama uko dai ukapata wanafunzi, hawa wanafunzi wanaitwa hawariyuna, yani wanaokusaidia, wanaokukinga, wanaokuzuilia matatizo, wanaokupigania. Wa ashabun yaakhudhuna bisunnatihi, masahaba wake pia. Kila nabii na rasuli alikuwa na masahaba wanachukua sunna zake, ila Wakristo ndio wamemfanyia hiana. Hatujui sunna za Mtume Isa ibn Maryam, na ndio karibu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa kati yao mlikuwa kina Simon Petro. Hao kina Simon Petro walikuwa wakaidi, anamwambia njoo hapa nikutawaze wewe, nikufunze udhu. Anasema bwana, ni mikono yangu na miguu yangu tu, hutaki. Usidhani masahaba wote wazima, kuna masahaba wagonjwa. Hutaki nikukoshe miguu, nikoshe miguu na mikono. Petro anaruka, wewe utanikana wewe. Kumbe pembeni kuna mwingine anaitwa Yuda Iskariote. Huyo ndio kabisa wanasema eti kamuuza kwa pesa zile za Kirumi za wakati wao kule Jerusalem 30, yani kama paundi 30 au euro 30. Tuambie yuko wapi tukamkamate. Akamuuza, akamfanyia hiana. Sio kila mwanafunzi, kila sahaba ni mwema. Tuwe makini, tuwe macho, chunguza. Shetani hucheza kazi ya kugonganisha baina ya walimu na wanafunzi bana. Masahaba wangapi wamemkasirikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yule jamaa alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bana, unagawa lakini hapa haukugawa vizuri, unawapa watu wa Maka wenyewe sana kuliko sisi watu haka kama mimi sikugawa vizuri kwa uadilifu, nani mwingine atakuwa mwadilifu? Sasa kama manabii na mitume walichemshwa, na wakasamehe. Itakuwaje sisi watu wa leo, sisi makabwela tu bana, toa dawa tu bana, hatuna hawariyu wala sahabiyu ila alirehemiwa na Allah jalla jalalu, akawa ni mwanafunzi mzuri wa adabu, kwa sababu kumtii mwalimu ni kama kumtii mzazi. Sababu mwalimu anachukua nafasi ya wazazi kwa kuwalea watoto wao vizuri, kuwapa elimu nzuri itakayowafaa maishani mwao. Elimu hiyo wazazi hawana. Walimu wema hufuatilia wanafunzi hata majumbani. Hodi hodi, jamani, wanafunzi wangu wamedurusi au wanadurusi hapa nyumbani. Fulani anashindwa sana kule, nikimuuliza maswali hanijibu vizuri, hebu muwe munamfuatilia. Akija hapa na musahafu au juzuu au daftari ameandika elimu, hakikisheni amedurusi. Anakuwa ni mwalimu, lakini pia mzazi anakwenda nyumbani kwa wazazi kujua kama watoto wamesomeshwa swala. Je, nyumbani wanaswali? Wamefundishwa siamu? Je, nyumbani wanaswaumu? Hivi ndivyo tunasoma kwa mitume na manabii, walikuwa wanawapenda sana alayhi salatu wassalam wanafunzi wao. Hati wakati mwingine ilikuwa swala ya alfajiri adhuhuri, wakimkosa fulani wanaulizana, bana, hatukumuona alfajiri bana, hatukumuona adhuhuri, labda amepatwa na tatizo nyumbani. Wote wanakwenda kumtizama huko. Wakimkuta mgonjwa, basi sala alasiri watanyanyua tahada baina rajulaini, watanyanyua mmoja upande wa kulia mwingine kushoto, pole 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 pole, wamuikaze katika safa msikitini apate jamaa. Waislamu tunafanya hivyo, maustazi wangu mnafanya? Tasema au sasa sisi tuko Ulaya bwana, Ulaya ni vigumu, hatuishi karibu karibu. Basi mtakapokuwa na msikiti au masjidi au markazi, muwe munaulizana dalili ya mapenzi. Ma min nabiyin ba'athahu Allahu fi ummati qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyuna wa ashab. Sahibu ni mtu mkubwa sana kwa mtu. Sahibatun, yani sana watu wanashirikiana katika dunia, lakini usahibu mzuri ni wale wanaoshirikiana katika kuamrishana mema na kukataza mabaya. Hawa wanaishi katika aradhi za Allah, himaya ya Allah, mapenzi ya Allah na malaika, na watakapokufa watakwenda peponi pamoja. Ndio ile sab'atun yudhilluhum Allahu yawma alqiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, katika watu saba watakaofunikwa chini ya kivuli cha Allah. Jua linapiga mpaka kwenye utosi, watu wanahangaika. Mmoja katika wale watu saba, mmoja aina moja, rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, ni wanamume wawili. Chukua basi hata mfano, hata wanawake wawili wamependana kwa ajili ya Allah, wote wanapitwana kwenda masjidi, wanapitwana kusoma, wanakumbushana dini, wanapitwana kwenda kufanya dawa kwa rafiki yao ambaye amepotoka, amepotea kidogo, amehangaika anahangaika, ndugu yao nini, familia, wanachangamsha dawa katika familia zao, wakapendana hivyo hadi wakatofautiana hivyo. Basi ala kuli hali, sio mada yetu, lakini inagusana na hapa. Sahibu ni mtu mkubwa sana. Kuna watu wanapendana kushinda hata wale waliotoka tumbo moja.
au wanaochangia damu moja. Lakini mapenzi mazuri ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hayo yanadumu, hayo ni mapenzi ya kheri, hayo ni mapenzi ya baraka, hayo ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anawapenda. Kwa sababu yaum alqiyama atawaita aina almutahabuna fi jalali au fiya, ha? Wako wapi waliopendana kwa ajili yangu, wakasameheana kwa ajili yangu, wakaridhiana kwa ajili yangu, hivyo mpaka kufa kwao. Kwa hiyo Waislamu, mambo ni magumu, ulimwengu umefika pabaya. Tujitahidi aya hizi tulizozisoma huko nyuma na hadithi hizi tunazozisoma sasa hivi zituwee vioo kwetu, vioo tutie mbele yetu, tusitie mafunzo haya nyuma yetu, tutayasahau. Idhan watu walikuwa mahawariyuna, masahaba wanafata nyayo na suna za manabii wao. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim, kisha baadaye kukaja watu wengine. Takhlufu min ba'dihim khulufun, hiyo utaikuta katika surati Maryam kule. Allah kataja watu wema, mashallah tabarakallah, kumaliza akasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, ndo hawa khulufun. Khulufu ni jamu ya khalfun, jumla ya watu wote, kundi limoja likiwa pamoja. Na khulufu ni makundi mbalimbali, karne mbalimbali. Lakini lile kundi limoja lile, hata ilikuwa ni watu milioni, ni kundi limoja, khalfun, waliokuja nyuma ya watu wema. Hebu tusikie sifa zao mbaya, Allah tukinge nazo. Ya kwanza Mtume sasa anasema yaquluna ma la yafalun. Khalfun fakhalafa min ba'dihim adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Wanaokuja nyuma mjitahadhari, nyuma ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote tumo, tuko kwenye kikaango sote, lakini tusikubali kukaangwa na sheitani, tusikubali kukaangwa na hawa shahawati, tusikubali maadamu tumejua. Maadamu tumejua hatuna hoja, hatuna hoja maadamu tumejua. Wakaja nyuma yao watu wakaharibu swala, wanaswali hovyo hovyo, wakafata matamanio ya nafsi zao. Fasawfa yalqauna ghayya, watakutana na shimo linaitwa ghayya katika moto wa Jahannam. Allah atukinge nalo, linachoma kweli kweli. Na hapa yaquluna ma la yafaluna, wakisema hawatendi, yani wanatenda yale wasioyasema. Na unafiki, alama moja katika alama za unafiki, kusema usilolitenda. Nitakuja saa 3 bwana, unakwenda saa 5. Kupanga time tumeshindwa, muda tumeshindwa. Kwa sababu gani? Hata sala zetu hatuzisali kwa muda. Ndio maana hata matendo yetu, sherehe zetu hatuzipangi kwa muda, hatuogopi kitu wallahi ladhim. Wengine ni maustazi wangu bwana, Waingereza huko London mnatuambia time is money, kwa sababu wao ni waabudu money, pesa pesa. Kwa hiyo yeye mzungu huyu mkiwa na ahadi ya pesa, bana wewe on time, manake saa 2 saa 2 kweli kweli, saa 3 saa 3, kwa sababu kuna pesa pale. Sisi kwa kuwa hatuna pesa na tuna imani ndogo na yakini ndogo ya yaumal qiyamati kwamba atakayeheshimu time ataingia peponi. Pepo ndiyo ipo, habari zitakazokuja. Lakini huyu huyu Muislamu anadharau time, kuheshimu time pindi kunakuwa vikao vya kidini au ibada, swala ni ya dhuhuri ni saa 7:30, yanakuja saa 7:50, yani Imamu anakaribia kutoa salamu, naye ndo anakimbia huyo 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 huyo, anakimbizana. Na alikuwa ameketi kwenye televisheni yake au anachati kwenye fitna ya simu au yuko kwenye magenge ya kahawa na mengine. Yakuluna ma la yafaluna. Mimi ni Muislamu, lakini kauli, Uislamu wako uko wapi mtaadamu? Uislamu uko wapi kaka? Wayafaluna ma la yu'maruna, wanatenda yale hawakuamrishwa. Ajabu. Yani kimwambia afanya hivi anafanya vile. Dalili za ajabu sana. Sisi ndivyo tunavyoona katika wakati wetu huu wa akhir zamani, mwisho wa zama. Ni kujitahidi jamani, tuwe tunachunguzana. Sasa watu wa kinyume kinyume hawa, miguu juu vichwa chini, miguu juu vichwa chini, changa uongo na ukweli, changa uzuri na ubaya. Tukiwapata ya Rasulullah iweje? Faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'minun. Anajibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atakayewapambana na hawa watu kwa mkono wake fahuwa mu'min, huyo ni namba moja ya mu'min. Waman jahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, vile vile atakayewachukia kwa moyo wake. Sisi tulipokuwa vijana, tulikuwa madrasa miaka ya 70, 78, tulikuwa wakali katika mitaa yetu kule. Tulikuwa tukijua tu kijana fulani kazini hatumpi hata mkono. Yani ukali kweli, yani kuvuka mipaka, ukali, hatumsemeshi. Kama mtu haswali hapo ndo kabisa. Tulikuwa na hadithi kama ya Babu Naja na Safina Tunaja zilikuwa zinatoka Zanzibari. Allah mrehemu ustadhi wetu, shekh wetu mzee Abdullah Saleh Al-Farsi. Vidogo vidogo, vitabu vidogo vidogo tu hivi, yani meli ya kukuokoa, Safina Tunaja, yani meli ya itakayokuokoa. Watu wa Zanzibar wananipata vizuri hapo, au sio mzee Talib? Na ustadhi pia mkuu, ustadhi Faisal. Burundi tumeona mengi kutoka Zanzibar. Tulikuwa na masharifu, nilikwambieni, licha ya masharifu tu basi tulikuwa na vitabu pia, tafsiri ya Qur'ani ya kwanza hiyo mzee Saleh Farsi tulikuwa tunainunua pesa nyingi sana. Ukipewa zawadi la hapo sasa umekuwa mtu wa peponi, unaona raha kweli kujua tafsiri, hata kama Kiswahili kilikuwa kibovu. Ndio maana tukajifunza Kiswahili mpaka watu wa Zanzibar wakati mwingine wananiambia, wewe Mzanzibari? Hapana, sijaona hata harufu ya Zanzibar sijaipata. Kwa hiyo faman jahadahum biqalbihi fahuwa mu'minun, na atakayewapiga vita kwa moyo wake, chukia chukia. Tena mwa mnawalea watoto zenu kuchukia vitu vyote vichafu, kwa sababu inasaidia wanakuwa wanachukia sigara, kila kivuta mtu hawampi hata mkono. Mimi nawalea watoto wangu hapa alhamdulillah. Yani mtu akiwa tumepita katika barabara fulani na nini, kuna mtu anavuta, la audhu billah, mtu bwana anajiua, alafu anataka tuwe na sisi naye moshi sumu kama huu na kila kitu. Hao wakikaa wakati wa kipo wako uchi uchi tu, la audhu billahi minash shaitani rajim, la audhu billahi minash shaitani rajim. Jitahidi Allah atakusaidia, jitahidi Allah atakulelea, jitahidi Allah atakutengenezea. Mke na mme wasaidiane, watoto hivyo hivyo, hadi tuende peponi pamoja insha Allah. Waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'minun, na yule atakayewapiga vita kwa ulimi wake ni mu'min. Walaysa waraa dhalika. Ar-Rasul sasa anakataa kabisa, hakuna zaidi ya hapa, eti kuna imani tena. Walaysa waraa dhalika min al-imani. Ikiwa mtu hawezi kufanya haya, basi hata sawa na punje, yani ni khardal, khardali ni tembe tu, yani kama vile ya nafaka, mchele au nini chochote kile kidogo sana, yani inakuwa mtu hana imani, hata akijitandia mijitandio 10, hata akivaa viremba 20 kama Wasudani, kiremba kimoja kina mita 10 20, hapo Ikiwa watu wa kuamrishana mema kukataza mabaya bana, hiyo haimo. Hadithi ya 3 186, عن أبي الوليد عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال، sikieni mzinga wa hadithi. Qala bayana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ala as-sam'i wat-ta'ati fi al-usri wal-yusri wal-manshati wal-makrahi wa ala atharatin alayna wa ala alla nunazi'a al-amra ahlahu illa an taraw kufran bawaha عندكم من الله تعالى فيه برهان، وعلى أن نقول بالحق أينما كنا لا نخاف في الله لومة لائم. الله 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 الله، الله أكبر. Sikia mashujaa wetu hawa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Kiarabu acha muttafaqun alayhi. Kwa Kiarabu chini hapo anaandika almanshat walmakrahi bifathi mimaihima ay fi sahli wasabi, walatharatu alikhtisasu bilmushtarik waqad sabaqa bayanuha bawahan bifathi alba'i almuwahhadati ba'daha wa واو ثم ألف ثم حاء مهملة أي ظاهرا لا يحتمل تأويلا. أبو الوليد بابا وليدي عبادة بن الصامت هو رضي الله عنه anasema bayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tulimpa bai'a. Bai'a ni ahdi ya maamuma kwa imamu wake, ya maamuru kwa amiri wake, wa raia kwa kiongozi wake. Ndio maana ya bai'a. Mkono unaingia katika, unakamatana na mkono mwingine, kisha wanaahidiana, nitakutii, nitakusikiliza, nitakutii kwa yote ambayo utakayotuamrisha na yote utakayotukataza. Lakini kunakuwa baina qausaini, fima ata'ata Allah wa rasulah, katika yale utakayomtii Allah subhanahu wa ta'ala na mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inaitwa ni ahdi, ni bai'a. Na masahaba walikuwa wakifanya fanya hivyo sana kabisa. Kuna bai'atu ridwan, kuna bai'atu al-aqaba, kuna bai'atu nini, na bai'a zilikuwa nyingi Maka kabla hajahama na Madina vile vile. Na kwa hiyo ni sunna nzuri sana kwa ajili ya kuwatia viongozi na raia wao pamoja, mkono kwa mkono, kama anavyosema Bwana Rashid. Sheikh Rashid anamwambia mkono kwa mkono hadi pepo. Na hivyo hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwahidi, na huyu anatufahamisha vile walivyomwahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, bayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa kitu gani tulimpa ahadi Rasuli? Sam'i wa taa, kumsikiliza kwa yale mapendekezo yake, kwa zile amri zake, na kumtii wa taa. Fil usri, katika wakati mgumu, katika hali ngumu, wal yusri, na katika hali nyepesi. Yani sio kumtii wakati wepesi tu alafu wakati mgumu kumfanyia uzibe na kumfanyia ukavu.
Watakaofanya hivyo watapata madhambi. Kisha akasema walmanshati walmakrahi, katika hali ambapo sisi tuna urahisi, tuna uwepesi, tumechangamka, tumefurahi, walmakrahi, na katika hali hata zikitubudhi, lakini tunatii. Naona skrini ya huko inapata matatizo. Haya, mimi naendelea na kitabu hapa, na kwa vyovyote vile ambavyo tutakavyoweza kufanya. Kisha wala alla nunazia al-amra ahlahu, na wala tusiwakatazi watu mambo yao, ila an tarau kufran bawaha, ila bawahan, uliowazi, indakum min Allahi ta'ala, indakum min Allahi fihi burhan, yani tutakapo wakataza watu mambo tuwe na ushahidi, tuwe na dalili, sio kukataza watu tu kwa ajili wewe hutaki na huna dalili, baadaye itakuja fujo. Sio kukataza watu bila dalili jamani. Kuna hadithi kama huna asina, lakini tusiwe tunashughulishwa na hao, kwa sababu kuna watu wengine ni wakaidi eh? Kwa sababu Uislamu wetu unatufundisha busara, unatufundisha hekima. Akasema Ar-Rasul sallama, alhalalu bayin bana walharamu bayin, halali ziko wazi na haramu ziko wazi. Sasa ikiwa ni mambo ya kutatanisha na wewe huna dalili, usiingilie mlango, usiingie kwenye uwanja huo, sio vizuri. Unaelewana mpaka hapa jamani? Hadithi ngumu kidogo katika maneno na fahamu. Tukiifahamu hii tutakuwa maduati wazuri sana. Naam, shukran ya Aba Zakaria. Bawahan maana yake dini yetu inatufunza unapopambana na jambo uwe na uhakika nalo na ushahidi wa wazi usiopingika. Hapo utakuwa mwaminifu mzuri, dai, mlinganiaji mzuri, na wale waovu watakukimbia, kwa sababu wakisikia unataka kusema jambo watasema haya, alitusikia kweli au alituona kweli. Sawa jamani. Wa ala alla nunazia al-amra ahlahu illa an tarau kufran bawahan indakum min Allahi ta'ala fihi burhan. Burhani ni huja, hoja kwa lile jambo kwamba hili bwana Hili jambo ni kosa. Wazazi wetu wengi hapa tukifuatilia kwenye YouTube utakuta wengi wanapenda kusema kwa hakika tu, wapende kusema, wanapenda kusema tu, wanakataza mambo, wanaamsha mambo, hawana dalili, maskini ya Mungu. Lakini kwa kweli msikitini kwake na wale ni matulabi wake, wanafunzi wake, wanamwamini kwamba ustazi wetu mzima mtaalamu, kiwango ambacho hatujali. Mimi naomba ndugu zangu East Africa kule Mombasa na Dar es Salaam na Zanzibar na wapi, tujitahidi tuwe na tawadhu katika kufundisha, la sivyo tutabeba mizigo ya madhambi, tutahalalisha haramu, tuharamishe halali, raia wanapotea, raia wanasumbuka, hasa masuala mengi ya itikadi ya aqida na fiqhi. Mtu anajisemea tu kwa kuwa kule kuna mila za kupenda kuchekesha chekesha, yani maskhara na midhaha au mzaha. Mzaha kwa Kiarabu ni mzaha, watu wanatumia mpaka ndani ya mawaidha. Mimi nikisikiliza huwa naogopa, jamani, hawa watu ni watani wa Allah, hawa watu ni watani wa Mtume Muhammad sallam, hawa watu ni watani wa aya za Qur'an, hawa watu ni watani wa hadithi za Mtume sallam, hawa watu ni watani, wanatania na dini kama wanatania na binamu zao. Allahu akbar! Na watu wanacheka ustazi bwana, msikie bana. Alafu na mitandao ya siku hizi kule, hizi televisheni za mkononi, kila mtu ana TV, utaona wanaandika maanuani ya kutishana tishana, fulani kamdidimiza fulani, fulani kammalizia fulani, kamtesa. Yani ukishtuka unatafuta ameteseka vipi, unakosa. Halafu kunakuwa maskhara mengine. Waislamu tuache maskhara. Allah ametukataza katika surati ya inaitwa surati ya education bana, education, surati ya education nzuri. Suratu Al-Hujurat ni sura ya education bana, sura ya malezi mazuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, la yaskhar. Kwa nini maskhara? Na nyinyi mnatoa aya mbele ya Waislamu, mnafundisha watu hadithi, mnafanyia maskhara. La yaskhar qaumun min qaumin, kundi lisithubutu kufanyia kundi lingine katika uwanja wa dini, uwanja wa Waislamu kwa Waislamu, maskhara, utani wa kudhalilishana. Hadi aya inasema huenda wale wanaodhalilishwa ni bora kuliko wale wanaojidai kwamba wao ni mamwinyi, ni mabwanyenye, wanadharau dharau wenzao. Kudharau hakumharibii yule mwingine heshima yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe na ikhlasi jamani, kama anavyosema mzee Talib hapa. Hii inanitia uoga kabisa, inanitia uchungu kuona badala kuzungumza fiqhi vizuri, kuna watu watanijibu. Allahu akbar. Unakuta ni matatizo. Sasa utafundisha watu dini hivyo, hiyo imani gani hiyo? Utawapa imani gani na wewe unawapa maskhara, wafanyie maskhara watu ambao pengine wana haki. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bihasbi mri'in min ash-sharr, bihasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akhahu almuslim. Inamtosha mtu kuwa muovu, shari, mtu wa shari, hata akiwa na ndevu kama mita 3, akiwa na viremba nini, akiwa akileta tu maskhara, kumdharau Muislamu, maskhara, amekuwa ni mtu wa shari, si mtu wa imani, si mtu mzuri. Hivi ndivyo vigezo vyetu, ni aya hii katika Suratul Hujurat, na ziko nyingi. Sasa istihzai katika Suratul Baqara ni tabia za wanafiki walikuwa wakiwafanyia watu Waislamu. Vile vile Maka kule ilikuwa ni watu wale Makureshi, bana wewe Muhammad, sisi hatuwezi kukaa na wewe ukiwa na kina Bilal, kina nani, kina Swaibu, kina nini, watu madhalili bana, sisi hatuwezi kukaa na wewe, sisi ni ahlul watani.
Abasa watawalla. Usiwafukuzi wale wanaomwamini Allah kwenye vikao vyako, eti kuna mabwanyenye mamwinyi wa kule Maka, ile vigogo vigogo. Hakuna kigogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kigogo. Ni yule aliyesema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, akatii amri za Allah, akatii amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke. Huyo ndio wa kuheshimiwa bana, hata akiwa amevaa kama Mus'ab ibn Umair kipande kimoja tu cha kipande cha nini kuanzia kwenye kitovu hadi juu, hata akiwa hana nguo mabegani, huyo ni mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mwenye amevaa majoho ya bei na nini ya ghali na nini, anaonekana yeye ndiye tajiri. Jamani, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tunamalizia hapa tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu nimalizie haraka sana. Wala an naqula bil haqi, tuliahidi Mtume sallallahu alayhi kwamba na tutakuwa tunasema haki bil haqi, bila tusi, bil haqi, bila kashfa, bila istihzai, bila sukhria, bila chochote, bila kumdharau mtu. Ainama kunna, popote pale tutakapokuwa. La nakhafu fillahi lawmata laim, hatutaogopa kwa ajili ya Allah lawama za mwenye kulaumu. Hii ndio sifa za Muislamu. Hizi ndizo sifa za Muislamu muumini, mwanamume na mwanamke. Wazee wetu wawili hivyo Al-Bukhari na Muslim ndio wametusahihishia hadithi hii. Tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tu tumefahamu na tujitahidi jamani, tujitahidi tusiwe na mwisho mbaya. Dakika moja mbili tu, karibuni kama kuna swali.
Naona mkono imepandishwa, afungue mikrofoni yake aulize.
Ndio dada Rahman, tunaona unainua mkono, hebu ongea.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hujambo sheikh wetu mpendwa?
Kidogo kidogo, alhamdulillah, hofu kwenu tu
Nasi kidogo kidogo maradhi tu ya hivyo hivyo yala yalla.
tahuru inshallah.
Inshallah. Sheikh, nilikuwa nauliza, niliwahi kusikia kwamba ukimwambia dua mwenzako dua njema, Allah na wewe anakupatia kwa hiyo dua, na ukimwambia mwenzako shari, Allah pia anakupatia shari. Je, hii ni kweli?
Kwa upande wa shari sijui, lakini upande wa dua njema vile vile unapata kwa hiyo dua. Ama upande wa shari sijasoma popote, sijui, labda wastazi wetu hapa wanaweza kutusaidia kama na shari pia unapata shari.
Watusaidie ili tuweze kujua. Kudra jibu.
Ustazi Talibu na yeye namuona ameshaingia uwanjani. Karibu ustadh, tuwekee taaliki.
Katika kusubiri subiria taaliki, Sheikh, kuna mtu ameuliza swali hapa, anasema
Naam.
ikiwa mtu atakapofanya maasi kwa siri, basi je, anasihiwe kwa siri au aambiliwe hata waziwazi?
Sasa nani atajua kama ameyatenda hiyo maasi? Hayo anayeyaona ni Allah peke yake na yule malaika wake hapa kiraman katibina. Inakuwa mwanadamu hawezi kumnasihi mtu jambo ambalo halijui bana. Hajui dhambi yoyote wala kumsikia. Hapa na Ubada anasema tukiwa na ushahidi bwana, tukiwa na ushahidi wa dhambi zao. Naam. Umeandika nini?
Anasema kwamba hadithi ambayo imekusudiwa katika masala ya kumwombea dua imekuja kwenye mlango wa kheri tu pekee, hakuna kwenye shari.
Na mimi nilikuwa najua hivyo, ndio maana nikadhani kwamba Elimu ni bahari bwana, lazima tuwe na adabu na elimu.
Sawa Sheikh, swali langu la pili nilikuwa nauliza, mtu yuko na uwezo wa kwenda Maka, kazi yake ni kwenda Dubai, kazi yake kwenda Canada, kuzunguka ingine mitaa, lakini anashindwa kwenda Maka. Vipi hukumu ya huyo mtu, Sheikh?
Ni lazima kumuuliza, labda na dharura zake, pengine pesa sio zake.
Ah, pesa ni za kwake,
Sasa unajuaje?
Ni ndugu yangu, ni kaka yangu mimi hasa, na ana duka la masimu, anaingiza pesa kabisa za kwake.
Tumekatazwa. Sasa hizo hizo ni siri zenu, muulize wewe na yeye, kakaangu vipi, muogope Allah. Sisi hapa tunajibu kwa sababu hatujui.
Naam, naam, shukrani, barakallahu fik.
Allah bariki. Naam, mheshimiwa Mzee Maka siku nyingi asemi, Mzee Talibu na mama wengine wote wameshapotea potea, wengine wametoroka, lakini Allah warahisishe wote kwenye waliko, huko waliko. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa aliyepandisha mkono hatukumuona, samahani, inshallah